فقه في الدين ينادينا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislam, enyi wafuatiliaji wa channel yenu, channel Istiqama, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na vipindi vyetu vizuri vizuri vya maswali na majibu, tukiwa na mashehe wetu ambao wanajibu baadhi ya maswali kwa mashuhuri kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo tunaye ustadhi wetu Ustadh Muneer Al-Masruri. Assalamu alaikum ustadh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika channel yako, channel Istiqama.
Ahsante, barakallahu fikum.
Labda utapata fursa ya kuamkia watazamaji.
Ahlan wa marhaban kwa ndugu zetu watazamaji na ambao wanatufuatilia, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awali ya kipindi hiki atuelimishe yatakayotunufaisha na atunufaishe kwa atakayotuelimisha.
Amin ya Rabbi. Ustadhi, maswali ni mengi ambayo yanakuja ambayo labda yanautata kwa wengi kati ya Waislamu wakitaka kujua elimu ya sheria inayazungumzaje na ahlul ilm wanazuoni wanayajibuaje maswali haya ambayo labda yatawapelekea wao kuifunga saumu na kutoka katika mwezi wa Ramadhani wakiwa wamemridhisha Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na katika maswali muhimu ambayo kwa ufupi, vipi muandamo wa mwezi wa Ramadhani unathibiti kisheria, Ustadh Muneer?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, katika kuthibitisha mwezi wa Ramadhani, asli ni kauli yake subhanahu wa ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, basi wenye kushuhudia mwezi mwandamo basi na aufunge. Hapa ni kwa maana ya kushuhudia mwezi mwandamo wenyewe kwa kauli mojawapo katika kauli za wanachuoni wa tafsiri, kwa sababu ash-shahr wanasema katika lugha ya Kiarabu inatumika pia kwa maana ya mwezi wenyewe mwandamo, kwa maana al-qamar.
Ndiyo. Naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Naam.
Naam, kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema wakiuona watu basi wafunge, kwa maana utakapoandama wakauona kwa macho yao itawajibika wafunge.
Ndiyo. Naam.
Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni mtakapouona na fungueni mtakapouona.
Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo watu wanapaswa wauone mwezi umeandama ndipo watafunga.
Ndiyo.
Hii ni njia moja, na njia nyingine ikiwa kwa mtu ambaye hakuuona basi asikie habari kama umeandama.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo njia ya pili ni kusikia habari, na hapa wanasema wenye ilmu taarifa ya kuandama kwa mwezi inaweza ikatolewa na mwadilifu mmoja.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mwadilifu mmoja akishuhudia kwamba kauona mwezi na wengine hakuona, basi ikiwa hapana shaka kwamba mwezi kuna uwezekano wa kuonekana, inakubalika taarifa yake na watu wanafunga kwa taarifa yake ikiwa ni mwadilifu mmoja. Ama katika kufungua ndio wameshurutisha wawe waadilifu wawili wameshuhudia kwamba umeuona mwezi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na njia nyingine ni shuhra. Shuhra manake kwa watu wa jumla, hata wakiwa si waadilifu, lakini wakisema wameuona mwezi, wanasema wenye elimu kuanzia watatu kwa kufunga, ikiwa hakuna shaka katika taarifa yao kwamba pengine wana lengo na pengine hawasemi kweli, basi wanaweza kuaminika na watu wakafunga kwa taarifa yao hiyo, ikiwa pana uwezekano vile vile wa kuonekana mwezi.
Ndiyo.
Na kama haukuonekana kabisa, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia fa in ghumma alaykum fa atimmu al-iddata 30 au fa akmilu al-iddata 30 au faqduru lahu. Na hiyo imepewa tafsiri ile ile ya kwamba ukadirieni kwamba ni siku 30, nao ni mwezi wa Shaabani, kwamba watu wakadirie mwezi wa Shaabani ni siku 30, kwa maana wakamilishe siku 30 kama ilivyo katika riwaya nyinginezo.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo hapa ni njia ya kuthibitisha mwezi vile vile, nayo ni kukamilisha Shaabani 30 ikiwa hakuonekana kabisa na hakuna taarifa yote.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna swali hapa Shekhi ambalo labda linaelekea katika swali hilo hilo ambalo linazungumzia miandamo au mwandamo wa mwezi. Ingawa kauli ya jumhuri ya maulama ni kuzingatia tofauti ya mchomozo wa mwezi ya nchi na nchi nyingine ya mbali katika kuthibitisha tofauti ya mwandamano, bado la kusikitisha tunaona kwamba baadhi ya nchi za Uislamu na zisizokuwa za Kiislamu ambazo zina Waislamu hufuata miandamo ya nchi zingine ambazo sio zao, pamoja na kuwa wana uhakika kwamba katika nchi yao haijathibiti kwamba mwezi umeandama. Kwa mfano wengi hupelekewa kufuata Saudi Arabia. Sasa sijui sheria inazungumzaje hili Sheikhi?
Naam, kwa kweli kauli ya kwamba miandamo ya mwezi inatofautiana baina ya nchi na nchi zilizokuwa mbali nayo, hii ni kauli ya jamhuri ulama, jamhuri ya wenye ilmu katika madhahibu zote, yani hata katika madhehebu nne za Kisunni, basi aghlabu ya wenye ilmu wanaikubali kauli ya kwamba tofauti ya mwandamo ipo baina nchi na nchi iliyo mbali nayo.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Naam.
Na kwa kweli linasikitisha kweli, kama wanavyosema, kuwepo kundi linafuata mwandamo wa nchi nyingine, hali ya kwamba wale maulama ambao wao wanawafuata hawakubali kauli hii.
Subhanallah ta'ala.
Naam, kwa hivyo hapo inakuwa mtu anajiamulia mwenyewe katika dini, hali ya kuwa yeye hayupo katika nafasi ya kutoa fatwa na ya kubadilisha rai za maulama. Hii ni hatari kubwa kwa kweli. Inakuwa mfano wake kama jahazi iliyokosa rubani, bila shaka haitoweza kuongoka na kuelekea kule ambapo kuna lengo ambalo linafuatwa.
Subhanallah ta'ala.
Hili linatusikitisha sana kwa hakika, na kosa limetokezea ninavyohisi mimi kwamba hawa ndugu zetu wamefuata kauli ya alimu mmoja ambayo ameitoa zamani na baadaye karejea, kaiacha kauli ile akarejea katika kauli ya jamhuri ya ulama. Wao wameshikamana na kauli ya zamani, na hili kwa kweli ni kosa.
Wakashikamana na kauli ya zamani. Naam. Ndio.
Na labda alim huyu ni Al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz alikuwa mufti wa zamani wa Saudi Arabia.
Naam.
Yeye kwa kweli, naam, katika fatwa yake alikuwa anasema kwamba mwezi utakapoandama popote, basi inawajibika nchi zote za Kiislamu zifuate mwezi ule, kwa sababu anasema Mtume sallallahu alaihi
Subhanallah. Allahumma salli wa sallim.
wasallam aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, alikuwa anawasemesha umma mzima wa Kiislamu, sio watu waliokuwa nao pale tu katika masahaba.
Allah.
Hiyo ndio kauli yake, alikuwa anasema hivyo. Na akasema ikiwa utaandama mwezi Saudia, basi inawajibika nchi zote zilizobakia za Kiislamu zifuate, kwa sababu Saudia ni dola ya Kiislamu, inahukumu kwa sheria ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo lazima watu wafuate taarifa yake.
Naam.
Na hivyo hivyo anasema nchi nyinginezo zikiwa zinahukumu Kiislamu, lakini anasema hilo ni nadra, yani nchi nyingi hazihukumu Kiislamu.
Ndio.
Hii ilikuwa ni msimamo wake alipokuwa ni naibu wa rais wa chuo kikuu cha Al-Madina Al-Munawwara, chuo kikuu cha Kiislamu cha Al-Madina Al-Munawwara.
Naam.
Yeye alikuwa ndio vice chancellor wanasema, kabla hajawa mufti.
Kabla hajawa mufti. Ndio, ndio.
Naam, takriban katika mwaka 1383.
Mashallah.
Taban imeandikwa hii fatwa hata tarehe yake katika Majmuu Fatawa Ibn Baz, watu wakirejea wataiona.
Mashallah. Naam.
Katika mwaka huu ndio katoa fatwa hiyo, lakini baadaye tazama, angazia, baada ya miaka 7, yani kunako mwaka 1390 Hijria, basi fatwa yake ilibadilika, akawa sasa anafuata msimamo wa jumhuri ya ulama. Na mimi nayo nasi ya hii fatwa ili kuweza yani kuhakikisha kwa watazamaji, nayo sura au picha ya fatwa hii.
Naam. Ndio, ndio. Naam.
Katika mwaka huu aliletewa suala kutoka Pakistan.
Ndio, ndio.
Walikuwepo wafanyakazi wa ubalozi wa Saudia walioko Pakistani, wakamuuliza kwamba pana tofauti ya mwandamo baina ya Saudia na Pakistani. Sasa sisi tufunge na Pakistani au tufuate Saudia?
Saudia.
Na wao ni wa Saudia, lakini wapo katika ubalozi kule.
Naam. Ndio, ndio. Naam.
Watu wa ubalozi wa Saudia wanamwambia Tofauti ya mwandamo baina ya Saudia na Pakistani ni siku 3.
Hapo Sheikh unazungumzia ubalozi wa Saudia Pakistani. Naam, naam.
Pakistan, naam. Je, sisi tufunge na Saudi Arabia au tufunge na Pakistani? Na jawabu yake ikawa الظاهر من الأدلة الشرعية هو أن كل إنسان يقيم في بلد يلزمه الصوم مع أهلها.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Naam.
Kinachodhihiri katika dalili za kisheria ni kwamba kila mtu ambaye anakaa katika nchi fulani analazimika kufunga na wananchi wa nchi hiyo.
Mashallah.
Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, as-sawmu yawma tasumun wal-iftaru yawma tuftirun wa al-adha yawma tudahun.
Allahumma salli wa sallim. Naam.
Kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kufunga ni siku ile ambayo mnafunga na kufungua ni siku ambayo mnafungua, na al-adha yani kuchinja ni siku ile ambayo mtachinja.
Ndiyo. Chinja. Ndiyo.
Walima ulima min ash-shari'ati min al-amri bil-ijtima'i wat-tahdhiri min al-furqati wal-ikhtilafi, na kutokana na yanayojulikana katika sheria ya kuamrisha watu wawe kitu kimoja na kuhadharisha kufarikiana na kukhtilafiana, yani katika mambo kama haya.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Walianna almatali'a takhtalifu biittifaqi ahli alma'rifa, na kwa sababu machomozo ya mwezi, yanakhtilafiana kwa mafikiano ya wenye ilmu, kama qalahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah.
Naam.
Wa binaan ala dhalika falladhi sama min muwadhafi السفارة في الباكستان مع الباكستانيين أقرب إلى إصابة الحق ممن صامه مع السعودية. Kwa hiyo wanasema, na kwa sababu machomozo ya mwezi yanatofautiana baina ya nchi na nchi kwa mafikiano yenye ilmu, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah.
Mashallah taala.
Na kwa ajili hiyo wale ambao wamefunga katika waajiriwa wa ubalozi wa Saudia pamoja na Wapakistani huko Pakistani, basi wao ndo karibu zaidi na kuipata haki kuliko ambao wamefunga na Saudia.
Mashallah.
Litabaudi ma baina albaladaini walikhtilafi almatali'i fihima, kutokana na kuwa nchi hizi mbili ziko mbali mbali na kutokana na tofauti ya machomozo ya mwezi ndani yake.
Naam.
Kwa hivyo utaona hapa kachukua kauli ya jumhuri na kathibitisha kwamba tofauti ya mwandamo inazingatiwa.
Ndiyo, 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 ndiyo. Kweli.
Wakati katika fatwa ya mwanzo alisema kwamba wadhahiru au alladhi yadhharu li anna ikhtilafaha la yuathir, kwamba ikhtilafu ya matali au ya machomozo ya mwezi haiathiri. Hivi ndio alivyosema katika fatwa yao yake ya mwanzo, lakini hapa kakubali kwamba inaathiri na inazingatiwa.
Naam.
Halafu katika mwaka 1394, baada ya miaka minne vile vile, aliulizwa swali kuhusu kutegemea hisabu ya ilmu ya falak katika kudhibiti ya mwezi.
Ndiyo. Na hili ndio swali lipo hapa tunalo katika maswali yetu ya leo Ustadh Munir.
Naam.
Naam.
Basi yeye katika kulipinga hilo baadaye akanabihisha kwamba inapasa izingatiwe.
Naam.
Nitasoma moja kwa moja tafsiri kwamba tofauti ya machomozo ya mwezi ni katika masuala ambayo wameikhtilafiana maulama ndani yake na limedurusiwa na bodi ya wanachuoni wakuu katika kimojawapo kati ya vikao vyake vilivyopita, na wakachukua uamuzi kwa wingi, nao ni kwamba al-arjah qawlu man qala inna likulli baladin ru'yatahu, kwamba iliyokuwa ina nguvu zaidi ni kauli ya wale waliosema kwamba kila nchi ina uonaji wake wa mwezi. Halafu mpaka akasema baadaye, amma qawlu man qala innahu yanbaghi an yakuna almu'tabaru ru'yata hilali Makka khassa, ama kauli waliosema kwamba inapasa izingatiwe uonaji wa mwezi wa watu wa Makka peke yao, fala asla lahu wala dalil, haina asli wala haina dalili. Wayalzamu minhu alla yajiba as-sawmu ala man thabatat ru'yatu al-hilali indahum min sukani jihatin ukhra idha lam yura al-hilalu bi Makka. Na hiyo ina maana italazimisha Isiwathibitikie saumu wale ambao wameuona mwezi katika wakaazi wa sehemu nyinginezo ikiwa haujaonekana Makka.
Mhm.
Wakati anasema, wakati ina maana kauli hii ni batil.
Ndio, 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 ndio.
Naam.
Zinadhihiri Sheikh kwamba hapa kuna kauli zaidi ya tatu takriban zilizokuwa zinapinga fatwa yake ya mwanzo ile ya awali alipokuwa bado hajawa mufti.
Naam. Sawa sawa. Naam, sawa sawa.
Naam.
Huyu ni Al-Allama Ibn Baz.
Naam.
Kisha wao vile vile katika maulama wanaofuata ni Al-Allama Ibn Uthaymin.
Naam.
Yeye vipi fatwa yake kuhusu swala hili? Vile vile anaunga mkono kauli ya jumhur, na hata samahati Sheikhina Al-Allama Al-Khalili, mufti wetu mkuu wa Oman, hafidhahullah wa raah, katika yani bahthi yake ndefu aliyofafanua yote haya, alimnukuu akasema kwamba yeye katika fatwa yake, na hii fatwa imo katika Majmuu Fatawa wa Rasail Ibn Uthaymin katika juzu ya 19, kasema na kauli yenye nguvu ni kwamba panarejewa watu wa maarifa, yani watu wenye ilmu katika suala la machomozo ya mwezi.
Mhm. Hafidha Allah. Mhm. Naam. Naam.
Ikiwa nyakati za kuchomozewa na mwezi katika nchi mbili zinawafikiana, zitakuwa kama nchi moja.
Mhm.
Ukionekana mwezi katika mojawapo ya nchi mbili hizo, itathibiti hukumu yake katika nchi ya pili.
Ina maana kama Oman na Dubai na Imarati.
Naam, ikiwa zinawafikiana katika machomozo ya mwezi.
Naam, naam. Naam. Ndio, ndio, ndio.
Ama ikiwa nyakati za kuchomozewa na mwezi zinatofautiana, kila nchi itakuwa na hukumu yake yenyewe. Na hii ndiyo kauli aliyochagua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allahu amrehemu, nayo ndiyo dhahiri ya kitabu cha Allah na sunna ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam inavyoonyesha, na qiyas.
Mhm.
Na qiyas vile vile.
Mhm.
Na hapa nakusudia nini qiyas?
Mashallah.
Qiyas kaifafanua baadaye chini kwamba anasema kama alivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka nyakati za sala kwa kutazama jua na haya maumbile ambayo watu wanayashuhudia, wakati alfajiri ndo inachomoza, ndo watu wasali alfajiri, jua likipindukia wasali dhuhuri,
Naam. Mhm. Ndio. Naam. Ina maana kila sala ina hali yake halisi inayohusu.
na ambao wanatazama jua.
Naam. Ndio, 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 ndio.
Basi anasema vile vile ikiwa hayo ni majira ya kila siku katika sala inatazamwa jua, basi mwezi au Ramadhani ni majira ya kila mwezi.
Mhm.
Kwa hiyo uangaliwe vile vile mwezi kama alivyoamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm, mm, mm. Allahumma salli. Naam.
Na ikiwa haya majira ya sala au hata katika kufungua, anasema kuna watu wa nchi za mashariki kwao jua linachomoza kabla ya watu wa magharibi, hilo linajulikana, na linatua kabla ya watu wa magharibi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Je, alfajiri ikichomoza kwao, sisi tungali tuko usiku, tujizuie tuanze kufunga?
Kweli, kweli. Tufuate mwezi wao.
Anasema jawabu la.
Naam.
Na je, jua linapozama kwao watu wa nchi za mashariki kabla sisi, je sisi tule?
Tule. Naam.
Anasema la.
Kweli.
Na kwa ajili hiyo anasema kiasi ina maana tupime haya majira ya kila mwezi na majira ya kila siku, kama ilivyokuwa kila siku sisi tunatofautiana katika kuanza funga na kufungua, basi na mwezi vile vile
Tukizingatia baadhi ya nchi na nchi zinatofautiana pa hadi masaa 20.
inafika. Naam, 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 kwa wenye kufahamu.
Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo hapa ndivyo anavyokusudia katika kiasi. Bali hata mufti aliyotangulia kabla al-Allama Ibn Baz, na alikuwa Sheikh Muhammad bin Ibrahim al-Sheikh, alisema kwamba kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, sio nas, yani haielezi wazi wazi kwamba anakusudia umma mzima, na sio pale tu ambao anawasemesha pale.
Mhm. Allahumma salli. Umma mzima. Ina maana kila hao wana.
Naam, naam, naam.
Mhm.
Alafu akatilia nguvu vile vile, yani Ibn Uthaymeen anasema vile vile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha aqbala al-lailu min hahuna, ukija usiku kutoka upande huu, akashiria upande wa mashariki, wa adbara an-naharu min hahuna, akashiria upande wa magharibi, wa gharubati shamsu, na likatua jua, aftara as-saimu, yani mwenye kufunga atakuwa kishafungua.
Allahumma salli. Mm. Naam. Mhm. Ndio, ndio, ndio.
Anasema hii haimaanishi kwamba ni ulimwengu mzima, wakati yeye yuko pale na anashiria upande wa magharibi na upande wa mashariki, anakusudia kila pahala kwa mujibu wa wakati wake.
Washariki, naam. Mhm.
Na kwa hivyo akasema hili vile vile lipimwe na sala pamoja na nyakati za kila siku, yani suala la kufungua na kuanza kufunga Ramadhani, basi lipimwe na nyakati za kila siku.
Ndio, ndio, ndio. Naam. Naam.
Kwa hivyo utaona fatwa za maulama ambao wanawategemea ziko kinyume kabisa na hivyo ambavyo wanafata wao, na wamesema hii ndio kauli ya Ibn Taymiyyah, hii ndio chaguo la Ibn Taymiyyah, na hilo limo katika kitabu kinachoitwa Al-Ikhtiyarat Al-Ilmiya min Ikhtiyarat Sheikh Al-Islam Al-Fiqhiyya.
Naam, naam.
Imo kwamba Ibn Taymiyyah amechagua rai hii, na yeye ndio kasema kwamba kutofautiana machomozo ya mwezi hili ni jambo ambalo halina khilafu, watu wote wenye elimu wamefikiana ndani yake, rai ya jumhur.
Rai ya jumhur. Ndio, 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 ndio.
Naam. Kwa hivyo utaona vipi hawa watu wanafuata rai ya zamani ambayo mwenyewe Sheikh Ibn Baz ameshaiacha, akatoa fatwa nyingine kabisa kufuata rai ya jumhuri.
Subhanallah ta'ala.
Wao wameshikilia pale pale, ni kama kufuata al-mansukh ukawacha nasikh.
Ndio kweli kabisa.
Naam.
Kweli kabisa, kweli.
Kwa hivyo hili ni kosa kwa kweli. Tuna nasihi ndugu zetu hawa, yani wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya nafsi zao, na vile vile wamche Mwenyezi Mungu juu ya wale ambao pengine wamewapoteza kwa kushikilia rai hii na kuwaonyesha kama ndiyo haki, wakati ni kinyume kabisa, ni kinyume na rai ya jamhuri, na haiwezekani kabisa kuunganisha ulimwengu mzima katika funga siku moja.
Naam.
Hili ni jambo ni muhali, halimkiniki.
Kwa hivyo kusema kwamba kuna mwezi wa kimataifa, hii kauli unaizungumzaje Ustadh Munir?
Naam, ni jambo ambalo haliwezekani kifalaki. Hata Ibn Uthaymeen ameashiria hilo, kasema ili kifalaki, yani katika elimu ya kifalaki haliwezekani.
Ndio.
Hapa tumesema sasa hivi kwamba kuna watu wanakhtilafiana masaa hata 20, na ikiwa watu hao walikuwa magharibi, na inajulikana kwamba kila nchi zikienda magharibi basi mwezi unachelewa kuzama kuliko mashariki.
Naam. Kweli. Ndio kweli.
Sasa ikiwa watu wa mashariki hawakuona, wakauona watu wa magharibi kwa sababu unachelewa zaidi kuzama, vipi watawapa habari ikiwa leo mnasema kwamba habari zinafika wakati wale washaingia katika mchana?
Ndio. Kweli. Kweli, kweli. Naam.
Ina maana kila mwaka itakuwepo watu wanalipa siku moja.
Kweli.
Haiwezekani hili jambo.
Wataanza labda wamechelewa, watafungua wamewahi.
Na na na
Naam, naam. Na kweli tunashuhudia kwa kuna baadhi ya nchi katika ulimwengu huu zinafunga masaa 4, mchana wao ni masaa 4.
na
Katika upande wa kwetu huku inafika hadi masaa 17.
sawa sawa.
Kwa hivyo yani hayo yote lazima yazingatiwe. Sijui labda nasaha yako muhimu, kwa sababu jambo hili Ustadh Munir linapelekea watu kufarikiana hasa katika mwezi mtukufu kama huu.
Naam.
Sijui utawapa nasaha gani Ustadh Munir?
Mimi na wanasihi kabla yao nafsi yangu vile vile kwamba sisi tuliokuwa hatukufikia daraja ya mujtahidin, ya kujitahidi, yani kuweza kutoa hukumu wenyewe au fatwa, basi tufuate maulama wetu.
Naam. Au fatwa. Ndiyo, ndiyo.
Lazima tuwafate maulama ambao tunawategemea katika rai zao na katika fatwa zao. Tusijitolee fatwa wenyewe, na tunaposoma vile vile vitabu vyao tuhakikishe tunatazama rai zote za maulama wengine, na hawa tunatazama vipi rai zao kabla na rai zao baada.
Kweli. Ndiyo. Hii tambihi muhimu sana kwamba labda watazamaji hawa walikuwa hawajui Ustadh Munir kwamba kuna fatwa za zamani ambazo ni mansukha, zilishafutwa na watu wamezishikilia fatwa ambazo zimewapelekea Waislamu kufarikiana katika wakati kuna fatwa mpya za maulama wanazuoni hao hao ambao wanapinga yale ya zamani.
Naam. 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 Naam.
Ili naam.
Pamoja na kwamba zimekusanywa katika kitabu kile kile, wakitazama katika Majmuu Fatawa Ibn Baz watakuta fatwa zote mbili mle mle zimo wazi na kabisa, tarehe tofauti.
Subhanallah ta'ala. Zipo wazi. Subhanallah, na tarehe tofauti. Kwa hiyo wachukulie fatwa za mpya, waache fatwa zile ambazo ni kongwe au za zamani.
Naam. Naam. Sadaqt. Naam.
Swali lingine Ustadh Munir hapa limekuja kwamba je, inawezekana kisheria kutegemea hesabu za elimu ya falak astronomy katika kuthibitisha mwandamo wa mwezi baada ya kuona kwa macho?
Naam, hili ni swala la khilafu baina ya wenye ilmu na rai ambayo inategemewa na kutolewa fatwa na mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wa raah, na ndiyo vile vile inayoungwa mkono na Al-Allama Al-Muhaddith Al-Qannubi hafidhahullah wa raah, ni kwamba ilmu ya falak au hisabu ya falak haitegemewi katika kuthibitisha mwezi, lakini watu wanaweza kuitumia katika kuangalia uwezekano wa kuonekana mwezi au kutokuonekana, ili kuhakikisha kwamba shahada itakayotolewa au taarifa itakayotolewa ya mwezi ni sahihi au sio sahihi.
Hafidhahullah. Amin. Ndiyo. Naam. Ndiyo, ndiyo.
Katika hilo linaweza ikatumika, kwa sababu Katika kushuhudia watu wameona mwezi, wanaweza kuwa wamekosea, wameona kitu kingine na mwezi haujazaliwa kabisa kwa mujibu wa hesabu ya falak, au haupo katika ule upande ambao wao wanasema wameuona mwezi.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hivyo katika hali hii ndio hisabu ya falak au ilmu ya falak inaweza kutumika kuzithibitisha kweli hizi taarifa ni sahihi au sio sahihi, na
Ndio, ndio. Natija za ilmu ya falaki inachukuliwa katika hali kama hii.
inachukuliwa katika hali kama hii.
Naam.
Na kama tulivyoona hata yani rai ya Al-Alama bin Baz ilikuwa ni hiyo kwamba ilmu ya hisabu ya falak haitegemewi katika kuthibitisha mwezi.
Mashaallah taala. Tuseme mtu kama amesafiri labda katika nchi ambayo alikuwa yumo yeye, mwezi ulitangulia au ulichelewa kuliko nchi ile ambayo amekwenda au amesafiria. Nini anatakiwa afanye kisheria iwapo nchi mbili hizo zitamaliza saumu tofauti?
Naam. Kwa mujibu wenye ilmu, ikiwa mtu ameshafunga kwa mfano siku 29, siku 29, akaenda katika nchi akakuta watu yani siku ile wameuona mwezi, kwa hivyo yeye madamu kashafunga 29 atafungua siku ya pili yake, kwa sababu uchache wa mwezi ni 29, na yeye madamu amekwenda katika nchi ile, basi itakuwa anafata hukumu ya kule.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kama tulivyosema, mtu anafunga kwa mujibu wa mwezi wa pale alipo, kwa hivyo hukumu yake itakuwa ni kama ya watu wa kule.
Ana. Ndio, ndio, ndio. Mfano kama mfano wa fatwa iliyotoka Pakistan kumuuliza Al-Alama bin Baz.
Naam, naam, vile vile.
Ndio, ndio.
Ama ikiwa yeye amefunga 28, siku 28 katika nchi aliyotoka kule, na kule watu wameona mwezi katika siku ya 29, kwa hivyo itakuwa yeye kafunga kabla, yani uchache 28.
Naam. Kutoka katika nchi aliyokuwa ndo nchi yake. Ndio, ndio. 28.
Katika hali hii vile vile, ikiwa watu wale wa nchi ile wameanza funga yao kwa mwezi uliothibiti kisheria, ima kwa kuona kama tulivyosema, au kwa kutimiza 30 siku ya mwezi wa Shaaban.
Ndio. Shaaban. Ndio.
Ikiwa wametimiza 30 mwezi wa Shaaban ndio wakaanza kufunga, basi funga yao ilikuwa imeanza kisheria.
Naam. Kisheria.
Katika hali kama hii atafungua pamoja nao, kwa sababu hukumu yake itakuwa ni kama ya watu wa kule, lakini itamwajibikia kulipa siku moja
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Na kama ilikuwa amefuata mwezi wa nchi nyingine?
yeye.
Hapana, nchi ilikuwa naam.
Naam, ikiwa hawakufuata wao yani kuona kisheria wala hawakutimiza 30, wanafuata nchi nyingine kama tulivyosema sasa hivi baadhi ya makundi ya Kiislamu.
Mwezi wa sheria. Naam.
Katika hali kama hii yeye ataendeleza siku yake, hatofungua pamoja nao, kwa sababu hawezi kufungua ila kwa uhakika.
Ndio.
Naam, hawezi kuondokana na wajibu isipokuwa kwa uhakika. Kwa hivyo siku ile yeye ataendelea kufunga 29, halafu tena ndiyo atafungua au atatimiza mpaka 30, madamu wale watu wameshafungua pale na wanafuata nchi nyingine, wanafuata hisabu ya falaki.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yeye atatimiza 30, lakini haya watafanya siri bila kuonekana na watu.
Ina maana ataishi vipi siku ya Idi katika wakati watu wanakula Idi, yeye anatakiwa afunge? Ndio unaposema itabidi ifanye siri.
Aifanye siri na hakatazwi hata akitoka kwenda kusali nao Idi, lakini hatofungua yeye mpaka atokane na wajibu kwa uhakika, nayo ni kwa kutimiza mwezi madamu hayupo katika nchi yake.
Naam. Mashaallah taala. Labda tungeweza kwa kumalizia kipindi cha leo kuzungumzia swala zima la mwezi, hasa vipi mwandamo wa mwezi unaweza kuwakusanya Waislamu, Ustadh Munir, katika wakati mwezi katika wakati huu umekuwa sababu ya kuleta mfarakano katika umma.
Naam, kama tulivyosema kwamba tatizo ni watu kutofuata rai za maulama wao.
Ndiyo, ndiyo.
Hii ni rai ya jumhuri ya wenye ilmu kwamba kila nchi na muandamo wake, lakini nchi zilizokuwa za karibu ambazo zinaungana katika machomozo ya mwezi, zinaungana katika kuandama mwezi, zinaweza zikapeana habari zikafunga pamoja. Kwa hivyo watu wakiwa watafuata rai hizi, basi bila shaka watajumuika, watakuwa kitu kimoja, na kama alivyohadharisha yani Al-Alama bin Baz kwamba sheria imetahadharisha Waislamu kufarikiana na kukhtilafiana, na kwa ajili hiyo watu kule wanakokuwepo basi wafunge na mwezi ule, pamoja na kuzingatia kwamba rai ya jumhuri ya wenye ilmu ni ya kufuata kuzingatia tofauti ya mwandamo baina nchi na nchi nyingine.
Swali lingine linakuja hapa Ustadh Muneer, anapokuwa Muislamu yupo katika nchi ambayo kuna baadhi yao wanashikamana sana na kufata miandamo ya nchi zingine ambazo sio nchi yenyewe, na wao wakawa wanataka kufata sheria kama inavyoeleza kwamba wao lazima wauone mwezi au wahakikishe kwamba elimu imethibitishwa kwa mwezi umeonekana katika nchi waliomo. Sijui waishi vipi pamoja na kuwa wanahitajia sana kuleta umoja katika upande huu. Hawa wanafunga, sisi hawa wanafuata mwezi wa nchi nyingine, sisi tunafuata vile anavyotaka Allah. Sijui waishi vipi Ustadh Muneer?
Wao wanatakiwa wasioneshe tofauti baina yao na Waislamu, kwa maana ikiwa wana hakika kwamba huu sio mwezi wa kisheria ambao wanaofuata wao au funga yao haikuanza kisheria, basi wao wajitahidi kadri ya uwezo wao kuangalia mwezi wenyewe, na hili jambo linawawajibikia Waislamu wote, kila mwisho wa mwezi wawe wanaangalia mwezi mwandamo.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo ikiwa mtu kaushuhudia mwezi hata ikiwa peke yake, basi hata kama haijakubalika kauli yake, anatakiwa yeye mwenyewe afunge siku inayofuata, kwa sababu hii ni shahada tosha kama mwezi umethibiti, yani kuliko kuambiwa na mtu mwingine.
Mhm. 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 Faman shahida minkum ash-shahr.
Naam. Kwa hivyo yeye anawajibika katika nafsi yake afunge siku ile, lakini hatakiwi ajioneshe na kuanza kuleta yani mzozo baina yake na Waislamu.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Na ndio tabu ambayo tunaikabili hasa tunapozungumzia baadhi ya nchi ambazo zinasubiri simu ya nchi zingine kwamba kwetu umeandama, kwa hiyo fungeni au labda kuleni Idi.
Naam. Naam. Naam.
Hili jambo labda linakwenda sawa sawa na kutafuta umoja ule ambao tunautafuta katika umma wetu.
Sawa.
Tumefurahi sana kuona Ustadh Muneer katika kipindi chetu leo, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba ajalie hayo aliyofikisha katika mizani ya mema yako, na vile vile atupe fursa, atujalie fursa nyingine ya kukutana katika kipindi kijacho inshallah taala.
Naam. Barak.
Shukran Ustadh Muneer.
Allah, jazakallah khairan.
Barakallahu fikum.
Hayakum.
Na wewe ndugu yangu mtazamaji, kwa leo tunafikia hapa hadi tutapokutana katika vipindi vijavyo inshallah taala, maswali na majibu ambayo atakuwa mgeni wetu tena na tena Ustadh wetu Muneer, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Hadi tutapokutana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فقه.